Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu Muhammad, napenda kuchukua nafasi hii kukumbushana hakika katika haya ni maamrisho Mwenyezi Mungu. Na leo hii insha Allah nitatoa kisa ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikutana na sahaba mmoja anayeitwa Muaidh, na alimwambia maneno haya yafuatayo: ya Muaidh, ya Muaidh, inni la uhibbuk, hakika mimi nakupenda wewe. Kwa lugha ya leo tutamwambia I love you. Na alirejea maneno haya kumwambia Muaidh mara mbili. Ndugu Muislamu, wengi miongoni mwetu tunataka tupendwe na wafulani waliopo duniani leo au enzi zilizopo za nyuma, lakini maneno haya Muaidh alishangaa na kuambiwa maneno haya na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kurejea mara mbili. Na mara tu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia maneno haya, akamwambia, nataka nikufundishe maneno ambayo unatakiwa wewe uyaseme haya kila baada ya swala ya faradhi, na hakikisha kwamba ukifanya mambo hayo au dua hii, basi utakuja kukutana na mimi siku ya malipo, hali ya kuwa wewe ni mwenye furaha, kwa maana kwamba tutakutana peponi. Ndugu Muislamu, maneno haya yalikuwa kama yafuatayo, na kila mmoja ajifunze haya na memorize, alafu naweze kusema kwa kila anapomaliza swala ya faradhi. Maneno yanasemayo hapa: Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni ala dhikrika, ewe Mola wangu nijalie mimi na unisaidie mimi kuweza kukumbuka wewe, wa shukrika, na nijalie mimi ni mwenye kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na unijalie amali zangu ziwe njema au nzuri kwako. Ndugu Muislamu, hii ni dua fupi tu na Bwana Mtume amemfundisha sahaba huyu, na kama tunavyojua sahaba wanasambaza hadithi mara baada ya kupewa, na ina maana kwamba hadithi hii hakuambiwa yeye tu aseme hivi, bali kila Muislamu anatakiwa ajifunze hadithi hii ama dua hii na awe mwenye kuisoma kila anapomaliza swala ya faradhi. Ndugu Muislamu, dua hii kwa mara ya mwisho inasema: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.